Tujifunze ufundi, ubunifu ni asili yetu. Karibuni sana katika video zetu za Jifunze Ufundi. Chini hapo utalike na subscribe. Karibuni tena. Bismillahirrahmanirrahim. Karibuni tena katika video zetu za Jifunze Ufundi. Na leo tuko na subwoofer ambayo ndio hii hapa. Tuko na kadi ya TV ya flat ambayo ndio hii, na yake ambayo ndio hii hapa. Nataka tufanye preamp kwa sababu hii subwoofer imefeli system yake ya sauti na kwenye Twitter. Nataka tufanye nini mfumo wa sauti ili tukate hii kadi, tupate kipande cha kadi hapa ambacho tutafanya mfumo wa amp. Jambo la kwanza ni kuunga mguu wa sauti ambayo ndio hii ya speaker, hii ndio hii. Tunaunga mguu wetu wa voltage, mguu wa volt ambao ndio huu, na capacitor ndio hii, na tunaunganisha hapa. Utakuona ulivyokuwa na kifaa yetu ambayo ni hii capacitor kubwa ambayo ni hii, tunaunganisha na hapa Bluetooth ambayo ndio hii hapa. Hapa utakuwa ndugu mtazamaji, imefeli system yake ya chip hapa, ndio hii chip, lakini bado imefeli. Sasa tutaangalia jinsi ya preamp. Je, tunapata ipo signal jinsi ya kuangalia signal ipo, tunachukua tu power, tunatia katika umeme, tayari imewaka. Speaker yetu ambayo ndio hii hapa, tunapata kuona ndugu mtazamaji, tumeunga hapo kwenye mgoto ndio kuambia mbona hii hapa capacitor, na tumeleta mpaka hapa kwenye mguu wa moto huko IC, ndio hii ni mguu wa tatu. Sasa tunaangalia signal yetu, je, tumepata signal? Tunakuchukua sauti hapo ipo kutosha, ambapo tutafunga katika subwoofer yetu tupate zongezi Twitter. Twitter zake zimefeli. Kwa mguu wa sauti mwingine hapa left, left yuko left, right, ground zake za speaker. Sasa hapo tutakata bodi yetu kipande kupitia hapa ili tupate hapa kipande cha kati. Haya, kama unapata kuona tayari tushakata hapa, tunakata kwa kutumia kwa cutting plier, kwa msumeno, kwa hii pliers. Unapata kuona tayari. Sasa zote za nini sio tuko tumunga katika sehemu. Sasa unahamisha haya baada ya kuwa unaingiza headphone tayari zimekatika. Tutachukua huko kutoka hapa hapo, kutoka ground yako kawaida yake kuleta mpaka kwenye hapa miguu ya capacitor, ndio hiyo ndio kuchoma hapa kwa sauti. Na tayari ndio kutoka hapa ndio tupunganisha kwenye capacitor, kwa capacitor system yetu ipo hapa tayari tushafanikiwa. Tunachofanya tutafunga miguu yetu ya power. Haya, kufanya hapa tutafungua subwoofer yetu, hata tutafungua subwoofer yetu ili tupate kuunganisha vizuri.
Video zetu funga speaker yetu ndio hii hapa. Tunafunga yake ndio hii, speaker funga hii hapo, ni kuitoa USB hapa ilipokuwa na kupata miguu safi, pata kuunganisha ile nyingine, kusafisha hapa kwa safi. Kama una flux unaweka kupata vizuri zaidi. Vile vile unatoa hizi resistor ambazo ziko hapa chini, na resistor hizi unapata unaziona hizi hapa, unazitoa. Unapata mtazamaji, tayari tushatoa. Kifanya kuna ground hizi tuziunganishe na ground hizi hapa, hizi ground itabidi ziunganishwe. Sasa tushatoa hapa, the resistor tumezitoa hapa tayari, ile vitu zetu ili kupata bora zaidi. Sasa kuunganisha ground ndio hapa, na zipo ngapi? Zipo tatu. Tukachuna kidogo pata kupata ground hapa chini, nachukua na mita kuthibitisha. Na tayari kupata kwa mtazamaji, tunaunganisha ground tushaunganisha pale pale, inafuata kuwasha zetu za speaker.
Hivi tunakuonyesha zetu speaker ya za sauti. Ndipo speaker ndo hizi. Tunaweka hapo ground itaitegemea huko huko. Tuje kuleta kwenye mwetu kwa pasta. Mmoja tutakuja hapa, mmoja hapa, mmoja wa sauti. Ambapo ni waya wetu wa sauti ambao tutakuja kuunga hapa, mmoja mwisho huku na ground upande huo, kwa sababu upande wa watu ni ground.
111 15.
Karibu tena sasa, tayari tushakamilisha kufunga waya za sauti na kama unapata kuona subwoofer yetu ambayo tunaikagua kama nzuri zaidi, na ukafanya kujiingizia kipato ndio njia halali.
Saizi na Telecom and Ware. Bidhaa zetu ni original kwa 100%. Unasikiliza Bomba FM 100.8. Sikiliza Bomba FM.
Kama hii tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina
Huu ni waya wa sauti wa speaker wa signal, kama utakusikia ukiguswa unatoa echo ndio hizi.
wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Huko kwa power. Hapa ni tulitoa hizi waya mungu hapo wa sauti na mwingine mungu huku.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ndio breakable.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Angalia na huku hizi hapa, mmoja huu na mwingine ndo huu wa sauti ambazo tunaweka speaker huko.
Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatu 'alal mu'minin a'izzatu 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'imi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim.
Na speaker zetu ambazo hizi hapa, zote tatu. Kama unapata kuziona ndugu mtazamaji, speaker zetu ziko tatu. Subwoofer yetu ndio hii hapa. Na leo tumepata video zetu. Nachukua ndio hii ambayo tumetoa. Tayari kazi yetu imekamilika. Kama unapata kusikia hiyo, fuatilia video zetu upate kujua mengi zaidi kuhusu na ufundi wa electronic. Ujuzi ni rasilimali nzuri ambayo zeki unaweza kuwapa hizi watu kwa sababu zingine.
Nani tuwe na kuona kila mara, tuwe karibu.
Juu ya swala zima la shirki. Jamani, kuachana na shirki ni moja katika sehemu ya jihadi na ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi. Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi sana anapozungumza ushirikina, basi kosa hili ameliweka ni kosa la juu kabisa, hakulifanya likawa kosa labda ni dogo dogo kabisa. Na ndio tukasema hakuna shirki ndogo, usiidharau ukasema hii kwani inaleta madhara gani?
Karibuni sana katika kuangalia video zetu za Jifunze Ufundi. Kana chini pale subscribe na like na comment, kama na lolote la zaidi na ushauri unaweza ukatupatia.
Kidogo na kidogo huwa kingi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau wa man yushrik billahi faqad dhalla.
Karibuni sana, usiache kuangalia video zetu za Jifunze Ufundi zinazofuata. Karibuni tena